Naanza mapenzi na timu ya taifa nadhani mwanzoni mwa miaka ya 90. Natoa nauli, nasafiri, nafika kule, najaribu kupata watu wawili watatu, tunasimama mahali at least tuonekane. Lakini hata siku moja siwezi kusema bila mimi hakuna kitakachokwenda, na mimi nikikosekana hakuna kitakachokwenda. Hapana, mimi nina umuhimu na wewe una umuhimu. Umekuja jana, umekuja leo, umekuja juzi, wote tuna umuhimu, na unaweza ukaja leo na kishindo kikubwa kuliko hata mimi nilianza miaka. Na actually mimi nilikuwa na ndoto sana hiyo, kwa sababu tulikuwa nasafiri baada ya kuunda group letu la Taifa Stars Supporters, tunakwenda ugenini afu tunajikuta tuko peke yetu, tunaomba omba labda Watanzania wanaoishi hiyo nchi tuko kwenda. Lakini this time around tumekwenda Nairobi, tunakuta kuna basi la waandishi wa habari. Unajua mimi nilikuwa sikujua hapa. I wish kungekuwa na mabasi matatu manne ya waandishi wa habari, na yakawepo manne matano sita ya wafanyabiashara, na yakawepo na 10 20 ya watu wa kada zingine. Tukakutane kule. Tukifika pale wote si nini? Tanzania. Na hata watu wanaotaka, wanaojaribu labda kutudhoofisha watashindwa. Unaweza kuona umuhimu wa kina Oscar na kina Jerry na Mahamudu juzi, ambapo labda sisi tungekuwepo washangiliaji peke yetu, sisi tunatengwa, tunawekewa jukwaa, na mara nyingi majukwaa yetu tunapowekewa tunawekewa na polisi, kwa sababu wanajua nguvu ya washangiliaji. Kwa hiyo wanaweka polisi angalau kutuzima. Sasa hawa kwa sababu wana press card, wanaruhusiwa kuzunguka, waliweza kuzuia jaribio la kuhujumu timu yetu, na ndio chagizo kubwa la kutoa ile draw. Vinginevyo tungekuwa tunapigwa goli 10-10 pale. Na ndivyo walivyo qualify wale jamaa wale. Ilikuwa kwenye AFCON kipindi cha pili unachukua 3 4, unaenda ukalilie kwenu, lakini ushapiga. Kwa hiyo sasa tunahamasishana vipi tuende tucheze kwanza mechi ya CHAN, tuende kule Sudan tumalize, alafu turudi kwenye hii assignment ya World Cup. Mechi zote zina umuhimu na uzito sawa. Kwa hiyo bila kushikana, tukianza kusema mimi ni mwandishi wa habari na umuhimu, mimi ni mshangiliaji na umuhimu, tutaanguka. Tushikane kwa pamoja, tuende pamoja, tuweze kuhamasisha Watanzania, tujae uwanjani, tusafiri kwa wingi, tuweke mikakati yetu ya halali kabisa, hatufanyi figisu. Hata Warundi juzi mimi nimekaa nao jukwani pale tunashangilia, niliwapa sharti moja tu, kwamba kwa sababu kwenu mlitupiga, hapa na wapunguzieni kitu kimoja tu, kaeni na sisi, lakini hata mkifunga goli msishangilie, taenda kushangilia kule. Lakini kukaa, walipofunga goli wakashangilia, nikamwambia mmeshindwa masharti, ondokeni. Kweli polisi wakaja wakawachukua wakaondoka kwa amani na salama. Lakini hatufanyi zaidi ya hapo, hatulipizi kisasi. Hakutulea hivyo Mwalimu Nyerere. Kwa maana hiyo sasa, twendeni pamoja, tushikane, tusaidiane, tuweze kushinda mechi zote, tuandike historia kama alivyosema katibu. Mwaka huo huo AFCON, mwaka huo huo CHAN na World Cup qualify. Tushike nafasi ya juu kwenye kundi letu, tuende World Cup. Inawezekana kama tumecheza na Algeria, kama tumecheza na Senegal, anatufunga kwa tabu. Nini Tunisia? Nini Libya? Tusiende na dharau, tunawaheshimu wapinzani, lakini tuhakikishe tuna qualify tuende Qatar. Jamani, hakuna outing nzuri kama hizi. Tulikula raha pale Cairo, ilikuwa raha. Tungekuwa wengi nadhani ingependeza sana. Sasa lakini kabla sijamaliza katibu, utaniwia radhi na watu ambao kwa kweli itabidi tuwashukuru. Serikali obvious, John Joseph Pombe Magufuli tengeneza mazingira mazuri kabisa kabisa kabisa, mazingira wezeshi. Na ndiyo maana mara ya mwisho, kama kuna aliyechukia achukie, nilimshukuru sana katibu, alikuwepo Angetile, msifikiri kama sikumuona, lakini nikasema ni TFF ya kwanza ambayo tunafanya nayo kazi kwa karibu. Kumbukeni hizi press kama hizi yaitwa Karigo zilitokea lini? Jamani, tulikuwepo wote? Kabomba tulikuwepo? Mnyonge mnyongeni haki yake. TFF hii inafanya kazi kwa karibu sana na wadau wote. Ndio maana tumepiga chai ya hatari kabisa.
Kwa sababu wanathamini michango yetu na wanatuthamini. Nimekuwa katika ushangiliaji, nawaambia ni tangu miaka ya 90. Lakini hakuna siku nimewahi kuitwa nikaambiwa kuna press inatakiwa uhamasishe Watanzania waje kushangilia. Hilo si jambo kubwa. Kwa hiyo naishukuru kwa dhati na nashukuru sana kwa namna ya pekee TFF ya mara hii, kwa kweli basi yani sijui tufanyeje, lakini kwa kweli wamefanya kazi ambayo hatujawahi kuiona huko nyuma. Lakini mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makonda amekuwa karibu na sisi. Kwa mfano sisi washangiliaji tumepata pasipoti 30 kubwa kwa sababu yake yeye. Yeye ndio mwenyekiti wa ile kamati, aliidhinisha tukapewa pesa zile tukaenda kupewa pasipoti na akatuelekeza kule immigration, tukapata ushirikiano wa hali ya juu, na hao vijana wamezitumia hizo pasipoti. Kenya walikuwepo, juzi Burundi walikuwepo, na wamefanya kazi ya ushangiliaji kwa dhati kabisa. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Paul Makonda na kamati yake, lakini pia hiyo kamati tusimsahau Bwana Haji. Mimi nikimtaja kuna watu wengine wananuna. Bwana Haji naye anafanya kazi kubwa jamani. Haji anafanya kazi kubwa sana na anashirikiana kwa karibu na mkuu wa mkoa na TFF, na ndio maana haya mambo yanapatikana. Lakini nimshukuru kwa pekee kabisa, namna pekee Bwana Clifford Ndimbo. Clifford Ndimbo yeye ndiye aliyesafiri na washangiliaji wetu kama kiongozi wa msafara kutoka TFF, sababu mkienda kwa shughuli za mpira hamwezi kwenda bila kuwa na mwakilishi kutoka TFF. Walipata matatizo basi kidogo ilileta mushkeli. Unajua ni vitu vya kutengenezwa na binadamu vinaweza kufanya tatizo mahali popote. Angekuwa ni mtu mwingine, hao watu wangu ninaowajua sitawataja hapa, basi lilipoharibika tu pale ni Bujumbura, kama kilomita 50 kutoka Bujumbura, yule Ndimbo angechukua ndege akawaacha wale vijana, lakini Ndimbo hakuwaacha wale vijana, amehangaika nao siku mbili Bujumbura. Unajua wameingia jana asubuhi eh? Tangu mechi ni jana asubuhi ndio wamefika, lakini hakuwahi kumpigia mtu yoyote simu zaidi ya kunipigia mimi simu na kuniambia, mwenyekiti, tuko salama, tunaendelea, tutavumilia yote kwa sababu ni kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo Clifford Ndimbo alifanya kazi kubwa sana, naomba nimshukuru kwa dhati. Lakini nimshukuru pia makamu mwenyekiti wangu Bwana Ziota Musisa. Tena jana alipotoka kwenye mechi ya nini amepata ajali pale karibu ya Mlimani City, yuko Hindu Mandal. Kama tukipata nafasi tumtembelee. Tukitoka kwenye mechi tuliachana pale nje uwanjani, sababu hii mechi ya juzi hii ya mwisho, sababu tulipotoka pale nje sisi tulikiamsha pale na vijana wetu, kama mlikuwepo mliona. Baada ya kuamsha pale tukaagana, basi akiwa anaenda kwake Tegeta alipata ajali pale Mlimani City. Simu zake ziliibiwa pale kwenye ajali na nini, na yeye ameumia kidogo, yuko Hindu Mandal lakini anaendelea vizuri. Alafu niwashukuru sana waliosafiri, wanachama wetu wote, lakini viongozi Bwana Angelo, kuna dada anaitwa Idaya Idrisa, kuna Asha Muhaji, kuna Mariam Kapalama. Hao watu wamefanya kazi kubwa ya kuwaelewesha vijana wale wengine ili wasibabaike, waone kwamba lile jambo ni jambo la kawaida, na kwa kweli wakawa watulivu. Lakini pia pale uwanjani kuna kitu kimoja kilitokea, sijui kama mnakikumbuka. Kuna tena bahati nzuri kaja, kuna huyu bwana mimi hata jina simjui, alipita akahamasisha watu kuinuka na kushangilia kwa nguvu. Hii ndio aina ya uzalendo na ushangiliaji unaotakiwa.